الأسماء الحسنى يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Twaendelea na msururu wetu wa mafunzo tunayoyapata katika safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Kama tulivyosema, tutajaribu kunukuu baadhi ya ahadith ambazo zitatupa picha kamili ya kutuonyesha kwa kuwa huyo anayefaa kuingia katika safina kama hii, huyo anayefaa kuingia katika jahazi kama hili, je, huyu yastahiki awe na sifa gani? Tumwangalie Said Muhammad Hussein Fadhlullah amenukuu baadhi ya ahadith. Ni mazungumzo marefu, lakini inshallah nitajaribu kufupisha, ninukuu baadhi ya maneno kwa sababu amenukuu hadithi nyingi, na ijapokuwa baadhi ya ahadithi katika upande wa mapokezi mfano hazikusihi, lakini nitanukuu kama zilivyo, na pia zimenukuliwa katika baadhi ya vitabu tofauti tofauti. Inshallah nitajaribu kuashiria. Anasema hivi, asema rubama nastawhi min hadhihi alaya allati tunfi walada Nuh anhu liannahu amalun ghairu salih anna almanhaj alislamiya lilintima yartakizu ala asasi aliltizami alamali bihi imanan wa haraka. Asema hii aya iliyokuja ikasema kwa kuwa mtoto wa Nabii Nuh innahu amalun ghairu salih, yeye ni amali isiyokuwa mzuri. Asema hapa inatupa mafunzo haya, inatuambia kwa kuwa manhaji, mfumo wa Uislamu wa mahusiano kati ya mtu mwema na wale wafuasi, asema mahusiano kama haya yartakizu ala asasi liltizami lamali, asema mafungamano kama haya yanaegemea kwenye msingi wa amali, yanategemea kwenye msingi wa matendo, si msingi wa kifamilia na kidamu. Ni msingi wa matendo ambao unategemea imanan wa haraka. Mtu ikiwa mimi nitasema ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, mimi ni sharifu, mimi ni sayyid, si sayyid wala si sharifu kulingana na nasaba, mahusiano ya kifamilia. Ni sharifu kutokana na maadili yangu, ni sharifu kutokana na miondoko yangu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa ali ilikuwa ni sharifu kwa matendo yake, ni sharifu kwa miondoko yake, mila na desturi zake. Kwa hiyo mimi yatakikana haya mafungamano yawe ni mafungamano haya, sio mafungamano ya damu, sio mahusiano ya damu. Na ndo akasema faqad yantami ila almajmuati alislamia man laysa minha nasaba kama warada fi lhadithi lsharif Salmanun minna ahla lbeit. Kama hii hadithi iliyopokewa, hii hadithi imekuja kutoka kwenye Uyun al-Akhbar, Uyun Akhbar Ridha, Sheikh Saduqi, pia imekuja kwenye Al-Mustadrak ala Sahihain ya Al-Hakim, ijapokuwa Dhahabi ameidhaofisha. Pia nani huyu Albani, pia Allama Al-Albani yeye ameileta katika silsilat al-ahadithi dhaifa. Lakini ala kulli hali hii hadithi pia katika masadir, katika vitabu vyetu inapatikana na ni hadithi ambayo imesihi, inayosema kwa kuwa Salmanun minna ahlal bait, kwa kuwa Salmani ametokana na sisi ahlul bait. Hebu tuangalie, na ndipo hapa Al-Allama Fadhlullah anasema kwa kuwa huenda mtu akafungamanishwa na upande fulani Lakini mafungamano yake yale si mafungamano ya nasaba, si mafungamano yake ya damu, bali ni mafungamano, ni intima dini, islami, amali, haraki. Ni mafungamano ya haraka, ni mafungamano ya vitendo, ni mafungamano ya amali. Na ndipo Salman kwa yale mazuri yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, Salmanu minna ahlul bait, Salmani ametokamana na sisi ahlul bait. Kwa hiyo hapa tunaanza kupata picha kamili kama aya za Qur'ani zilivyotueleza, kuanzia tushuke nazo zile aya tatu. Sasa tunaanza kuingia katika hizi ahadith kuonyesha kwa kuhu Salmani ametokana na sisi Ahlul Bait, si kwa maana ametokana na sisi kidamu, bali ametokana na sisi kivitendo, kimaadili, kidasturi, kitabia. Na ndo anaendelea kusema Al-Allama Fadhlullah, waqad yantafi anha man huwa minha. Kwa hiyo yule mtu ambaye anaweza kuwa yeye yuaingia katika familia kama ile, lakini akatolewa kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale matendo yake. Ndio inavyosema kwa kuwa innahu amalun ghairu salih. Na ndipo hapa pia amenukuu yale maneno kutoka kwa al-Imamu Ridha alayhi salam. Asema kuna mmoja katika masahaba wa al-Imamu Ridha alipokuja, imamu alimuuliza akamwambia, kaifa yufassiru lana nnasu hadhihi alaya innahu amalun ghairu salih, watu wanatufasiria vipi hii aya inayosema kwa kuwa yeye mtoto wa Nabii Nuh ni amali isiyokuwa mzuri. Akasema faajabahu ahadu lhadirin, mmoja katika wale waliokuwa wako pale akamjibu imamu akamwambia, innahum yarauna annahu laisa alibn alhaqiqi linuh, asema watu wanafikiria hivi, innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa yeye huyu mtoto ametokana na kitendo kibaya, yani kwa maana huyu mtoto ni natija ya kitendo kibaya kilichofanywa na mke wa Nabii Nuh. Yani kwa maana si mtoto wako, huyu ni mtoto aliyetokana na amali mbovu. Ndio imamu akasema kalla. Alimamu Ridha alayhi salam akasema la, sio hivyo, laqad kana ibna, ilikuwa ni mtoto wake. Ehe, sasa ikiwa ni mtoto wake, innahu amalun ghairu salih ni nini? Asema walakin lamma asa Allah azza wa jalla nafahu an abihi, alipomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimkataza akasema kwa kuwa huyu si mtoto wako, yani huyu ni matendo mabaya, wewe mtoto wako, wale wote wanaofanya matendo mazuri ndio watoto wako, ndio familia yako, wewe ndio baba yao. Na ndio pia tunaambiwa kwa kuwa Nabii Nuh ndio baba wa wale waliokuja baada ya hii safina, kwa maana kwa sababu kuanzia Nabii Adam alayhi salam yeye ndio baba yetu, lakini baada ya kizazi chote kuangamizwa, baba yetu wa pili ni Nabii Allah Nuh alayhi salam, yeye kwa hiyo ndo anaitwa babetu baada ya hii safina. Kwa hiyo Al-Imamu Ridha alayhi salam anasema la, yeye alikuwa ni mtoto wake, lakini kutokana na yale maovu yaliyokuwa akiyafanya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa kuwa huyu si mtoto wako. Kadha man kana minna lam yuti Allah azza wa jalla falaysa minna. Kwa hiyo ni hivyo hivyo Imam Ridha anasema yule mtu ambaye atakuwa anadai ametokana na sisi au ni katika sisi. Hapa kuna mafunzo mazuri sana, kwa kuwa mimi nisidai kwa kuwa mimi ni mfuasi wa Ahlul Bait, mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad, mimi ni mfuasi wa kizazi kitaharifu cha Mtume Muhammad. Kwa madai peke yake haitoshi, yatakikana iwe mimi matendo yangu mazuri ndio yanayomulika kunionyesha kweli mimi ni mfuasi wa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ndipo pale tunaambiwa kunu duatan lana bighairi alsinatikum, linganieni, ikiwa mutatulingania sisi basi musilinganie kwa ndimi zenu, kwa maneno yenu, linganieni kwa matendo yenu. Iwapo wewe itakuwa unafanya mazuri, Unatekeleza mazuri, una miondoko mizuri, hudhulumu, hunyanyasi, unatetea watu haki zao, si muongo, si mchafu, basi wewe itakuwa kweli unamulika, kumulika kile kizazi cha Ahlul Bait alayhimus salam, kwa maana kuonyesha kwa kuwa wewe ndio unaifanyia tablighi, wewe unakuwa ni kielelezo cha kuwavutia watu kuingia katika nyumba tukufu kama hii. Lakini ikiwa mtu atakuwa yuwatekeleza mabaya, yuwafanya mabaya, kisha akadai yeye ni mfuasi wa hiki kizazi kitaharifu, la. Anasema al-Imamu Ridha, man kana minna lam yuti llaha azza wa jalla falaisa minna, asiyemtii Mwenyezi Mungu sio katika sisi. Na ndo zile hadithi tunapoambiwa kwa al-Imam Ali ni ngome inamlinda mtu asipatikane na adhabu ya Mwenyezi Mungu, si kwa maana yule muovu anayedai ni mfuasi wa Amirul Mu'minin alayhi salam basi yeye hatoadhibiwa. La, hapa tutakuwa ni kama yule mtoto wa Nabii Nuh, tutakuwa ni kama mke wa Nabii Nuh, tutakuwa ni kama mke wa Nabii Lut, tutakuwa ni kama wale waovu waliojinasibisha na watu wazuri, lakini ule uzuri wa watu wazuri haukuwaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iwapo mimi nitadai na kujinasibisha na kujiambatisha na watu wazuri, basi nisijiambatishe na kujinasibisha kwa maneno, yatakikana nijinasibishe na kizazi chema na watu wazuri kama hawa kwa matendo yangu. Ndipo hapa Al-Imamu Ridha salamullahi alayhi anasema yule anayemuasi Mwenyezi Mungu si katika sisi, yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu ndio katika sisi. Anaendelea Al-Allama Al-Fadhlullah, maneno yake kama nilivyosema ni marefu, lakini inshallah ninajaribu kunukuu yale baadhi ya zile ahadithi. Hii hadithi ambayo ameinukuu pia asema idha qamu waqad jaat alahadithu fi hadhihi almajal fi nafyi ba'd almuslimina min almujtama' alislami. Asema pia kuna ahadithi ambazo zimekuja, ahadithi chungu mzima zinaowatoa Waislamu katika jamii ya Kiislamu, yani zinaowatoa Waislamu katika ile safina ya uokofu, katika ile safina ya uongofu, katika ile safina ambayo inayowaingiza waumini peke yake. Kwa hiyo kuna wengine wanatolewa katika safina kama hii, na haya ni maneno kama jaa ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laisa minna man ghasha musliman, mwenye kughushi, kumdanganya muislamu mwenzake si katika mimi, si katika sisi, au si muislamu. Kwa maana huu Uislamu unaozungumziwa ni Uislamu wa imani, ni Uislamu ule ambao umeshawaingiza wale waumini ndani ya safina kama hii, ndani ya jahazi kama hili. Kwa hiyo iwapo mtu atadai na yeye yuko ndani ya jahazi kama hili, basi ni lazima awe na matendo yale yanayomfanya yeye awe ndani kweli, sio kwa kudai na kwa kufikiria na kwa kudhania peke yake. Na ndipo hii hadithi inasema, na hii hadithi imepokewa kutoka kwenye vitabu tofauti tofauti. Sheikh Saduqi katika Man la Yahdhuruhu al-Faqih, pia Sahih Muslim amepokea, ijapokuwa kuna tofautiana baadhi ya maneno katika pia As-Sunanul Kubra Linnasai pia amepokea, na pia Sunan Abu Daud, Sunan Tirmidhi, nani pia katika Sunan wa Dhaif Ibn Majah, Al-Allama Al-Albani pia imekuja katika vitabu tofauti tofauti, pia katika Musnad Ahmad imekuja laisa minna man ghasha musliman, mwenye kumghushi, mwenye kumdanganya muislamu si katika sisi. Kwa maana yule mtu, mara nyingi hizi hadithi kama hizi zinawaendea wale wafanyibiashara, kwa sababu wafanyibiashara ndo wanakuwa na tabia kama hizi. Lakini inshallah wacha katika vipindi vitakavyokuja nijaribu kuingia zaidi, kwa sababu naona muda umenimalizikia. Inshallah takomea hapa. Kuwa nasi katika vipindi vitakavyokuja ili tuweze kutoka na natija ya pamoja.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.